Karibu kaka. Ah, na afadhali umekuja. Na nina habari njema sana nataka nikwambie. Tangu siku zile ulivyoniomba kuhusiana na mke wa Waidon, leo ndo ninakutana tena. Na nimefanya vile vile kama ulivyoniambia. Na ninavyoongea hivi sasa, mdogo wangu amerudi kwa mume wake. Ulibahatika labda kwenda nyumbani kwake kumuona?
Ndio nilienda, lakini mdogo wako Nachi alinifukuza na alinikataza kabisa nisiwe na urafiki na Waidon.
Yaani akufukuze mtu ambaye umesababisha yeye kurudi pale? Au kuna chochote labda umemkosea?
Hapana.
Ah, na Waidon hajasema chochote kile?
Ndio, hajaongea chochote. Kwa sasa anamsikiliza mke wake.
Pole sana kwa hilo. Ila mimi nitakusaidia. Nitajaribu kukaa nao wote wawili kuongea nao kuhusu swala hili. Naamini watanielewa tu.
Sidhani kwa mdogo wako Nachi.